Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huu ni msemo ambao wengi huutumia pale tu wanapoona jambo ni la kushangaza, na hii ni kufuatia familia ya mama mmoja aliyefahamika kwa jina la Mariam Ramadhan, mkazi wa Mwera Mabonde ya Mpunga, kupata taharuki ya kifo cha mwanaye ingali yuko hai. Ilikuwaje mpaka kutokea taharuki hiyo? Huyu hapa mama yake na kijana huyo ambaye anaitwa Ali aliyedhaniwa kufariki dunia, anatueleza mkasa mzima.
Mimi ndio nimeletewa tu kuwa vipi ndio mwanao, kwa sababu tulikuwa tuna wiki nzima kapigwa, katupwa, kakutikana kishatupwa. Sasa aliyompiga hata hajapatikana si nini. Sasa walipoenda kutizama maiti wanangu wanafunua si walipofunua ile ilipofika pale wakamtizama kile kimo cha mwanangu ndio vile vile, wakasema ndiye huyu. Kina kaka yake kaenda kutizama ndiye huyu, kila mtu anayokwenda anasema ndiye huyu. Basi kabidi wakaambiwa kwa vipi maiti sasa hivi haishukuliwi, itabidi mtakuja kesho asubuhi mchukue. Umefahamu? Itabidi hiyo kesho asubuhi kwa kweli wakajitayarisha, wakatafuta gari na kila kitu. Walipotayarisha ndio kenda wameenda kule, na alipokwenda kule na huko wamemfikisha kisha kakoshwa kule kule, kila kitu kavishwa kila kitu, kalelekwa msafi tu hapa kutiwa kwenye jeneza na kunini. Na hata kwa mwana kama mwanangu nilimwaga kama yuko ndani ya jeneza, sijaingia nikamwona angekuwa kakoshwa hapa, labda ni mwe mamake, lazima ningetaka nimuone mwanangu, hata kama machozi yananitoka, lakini ndio nifunue nifunike. Lakini ndio hivyo ikawa ni hivyo, aliyomuona kaka zake na mkwe wangu ndio waliomwona na wakasema ni huyu ndiye, akasema ndio walete watu wamekuja kweli kama kawaida, amesili vizuri tu na kule kakosha vizuri tu, zana vya kukosha nguo na nini ndio wameenda nazo, amemkosha vizuri tu na wakapokelewa vizuri tu. Kumesomwa dua, kumaliza kusomwa dua, kabidi ndio saa 7 watu wamezika. Sasa siku ya pili yake tena inakuja ninaambiwa kama kwani mwanzo walinifisha kwanza, walipopiga simu wakaongea naye, akasema mbona hivi sijui ilikuwaje, hata sielewi mama yangu ulivyoanzia ungewakuta hao wa nini. Kama sasa tena wakanificha kunaambia kwa kama mwanao kapatikana kwa hali niliyokuwa ninayo, wakanificha kwanza. Sasa ikabidi tena wale wanangu wakafanya utaratibu, kama sisi hatujaamini kama ni ndiye basi mtafute bodaboda upande uje hapa ndio tutaamini kweli. Si ndio bodaboda nilivyosikia akapata, kama pesa tutakuja kutoa sisi wenyewe huku, tutamlipa mwenye bodaboda ili kama ni wewe kweli tukuone. Ikabidi kweli ndio akachukua bodaboda kaletwa hapa, kiasi ilikuwa saa 12 sijui mimi, lakini hakunaambia, wamekuja kunaambia nilipomaliza tayari. Sasa amesema tena haki ya Mungu hapo, na nimekaa pumbuwazi mama yangu, hata la kusema sina, yani iliyobaki ni hiyo mtihani iliyonikuta kweli umenielemea.
Pole sana mama wangu, pole. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, akupe nafasi. Pole sana.
Nilipofika kaanza kulia, kumtizama wewe, anza kulia tu, anasema mama wangu pia ananiangukia miguuni analia. Kwa kweli mama, mtihani siwezi kusema, ndio hayo alionikuta mpaka sasa hivi kaonekana kweli mwanangu. Kabidi nasomea dua usiku hiyo hiyo tena, mimi mwenyewe tena nimelala, ndio hivyo mtihani
Asante sana mamangu, pole sana.
na niko peke yangu, baba mie, mama mie, baba akishakufa mama mie.
Kwa upande wake mama mdogo wa kijana huyo amesema walipatwa na mshtuko mkubwa baada ya kumuona kijana wao akiwa hai wakati wao wameshaletewa maiti na kuzika.
Kijana alianza kuchati na mpangaji wa hapa kwanza, wakawa na chati, mamangu yupo hapo nyumbani, akamwambia yupo, lakini ana msiba wa mwanawe. Mwanawe yupi? Mwanawe Babu Ali. Akakata simu. Alipokata simu, akampigia ndugu yake, akamuuliza Darehema, eti huko mimi mshanizika? Kwani we nani? Mi Ali. Huku tushakuzika na tuko kwenye matanga yako, mbona mi mzima? Basi ndo panda gari sasa hivi urudi. Ikabidi ndo tukawa nini shamla shamla hapo, tunaulizana, tukawa tunakusanyika, tukapiga simu, tukamtumia pesa, tukamwambia apande bodaboda aje, tukamlipia pesa bodaboda akaja, ndo tukawa tukampokea saa 12 akiwa mzima, alia tu anasema mimi nilikuwa shamba, kuwa na kazi zangu. Alikuwa akizimkazi, alikuwa na kazi anafanya za kujenga.
Na aliporudi mlipomwona yuko salama kabisa na anaendelea na
Yuko salama tu, anaendelea na kazi zake. Sisi tulipompokea mtoto wetu tumeshukuru tu, Mwenyezi Mungu amjalie akae maisha mema.
Na kwa upande wake sheha wa shehia hiyo ya Mwera Mabonde ya Mpunga Bwana Silima Hamisi amesema taarifa alizozipata ni kuhusu kifo cha kijana huyo, ndipo akatoa barua ya kutoa tangazo la kifo. Na huyu hapa sheha wa shehia hiyo anatuelezea kwa kile ambacho Alikipata.
Kwanza alipigiwa simu usiku na kaka yake huyo mtu, umeelewa?
Eh, ndio. Eh.
Mimi nikamwambia kwa sasa hivi itabidi tuje tumwandike barua kama saa 10 za usiku.
Mm.
Ikaja hapo akaja na karatasi zake za matangazo, mimi nikamtilia muhuri na saini, akaenda kwenye matangazo. Nikamuuliza na maziko saa ngapi?
Mm.
Akaniambia maziko yatakuwa saa 7.
Mm.
Wanifahamu vizuri eh?
Ndio.
Sasa mimi siku hiyo kitu gani tena kimeendelea? Kwa sababu toka juzi mimi niko kwenye daftari mpaka hivi leo.
Ndio.
Haya nyuma mengine sijasikia yote, sijasikia lolote.
Mm.
Sienda mtu kashafariki sasa, kwa nini sikia tena nitakuwa na iko kwenye kazi za watu za serikali.
Ndio. Eh.
Toka juzi nakwambia niko kwenye daftari mimi, kurudi yangu ni siku.